Kwanza tuseme tunaishukuru serikali. Nataka tuongeze vyanzo vingi zaidi. Tunataka tuongeze vyanzo vya joto ardhi huko Mbeya, alafu tunataka tuongeze vyanzo vya jua. Ndio maana utaona kule Kishapu tunajenga mradi mkubwa wa megawati 150, lakini kule Singida tunataka tuanzishe ule mradi wetu wa upepo na tayari tunakamilisha taratibu za MOU kwa ajili ya kumpa kandarasi kwa ajili ya kwenda kufanya feasibility study. Njombe vile vile na kwenyewe tunahitaji joto ardhi. Serikali ilitoa bilioni 13 na ishanunua na mitambo. Serikali imefanya kazi nzuri sana. Ukienda kule, tulienda Ngozi, utaona kwamba mitambo ipo, kila kitu kipo. Tulikuwa tunakusudia kuanza uchorongaji tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu. Bahati mbaya mkandarasi wetu kutoka Kenya alichelewa kidogo, lakini tunaamini kwamba katika kipindi hiki kifupi tutaanza uchorongaji. Na kwa kweli mradi huo ni mradi mkubwa sana kwa sababu utatusaidia kupunguza utegemezi wa chanzo cha gesi pamoja na maji. Lakini pamoja na yote.